Mimi nayanywa hapa hapa tena kwa kupiga mruzi hapa. Alafu maji yenyewe matamu. Mletee na Waziri Mwinyi ayanywe hapa hapa. Amefunga. Mpeni aende nayo, akifungua tu afungue na haya maji. Haya Mheshimiwa Mwinyi, haya hapa. Mwijage mpe wote hawa waende nayo haya maji. Kuna katoni huko ya maji, yule meja aliyekuwa ananiambia yuko wapi? Leta katoni huku tuwape waandishi wa habari hapa waende wakanywe maji wakakutangazia biashara vizuri. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema maji ni mazuri na mumeanza vizuri. Watu wamechukua matrekta, wameyafanizia biashara lakini hawarudishi. Na katika baadhi ya watu waliopewa haya matrekta zipo taasisi za serikali, lakini wapo pia watu binafsi. Lakini kwa taarifa nilizonazo, baadhi ya akaunti za matrekta haya zingine zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Sasa ninawaomba na nitoe wito kwa wote hawa waliochukua na wanaodaiwa madeni kwa kuchukua matrekta, mimi niwape mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja wawe wamelipa na wasidefault kutokana na makubaliano yaliyokuwepo kwenye mikataba yao. Baada ya mwezi mmoja, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na bahati nzuri hata ninyi jeshi la wananchi mna mamilitary polisi, na wao wanajuaga kuwanyosha kweli, hasa wakiwa kwenye kota guard. Kama hujapata mafua, mafua yatatoka tu. Baada ya mwezi mmoja muanze kuwasaka wote ambao wamedefault, kukopa harusi, kulipa matanga. Sasa mimi nataka kukopa iwe harusi na kulipa iwe harusi. Kwa hiyo ndani ya siku 30 ambao ni mwezi mmoja, vyombo vyote vinavyohusika na kukusanya haya madeni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vianze kuwasaka hawa wote walio default, ili bilioni 38 ziweze kupatikana zitumike kuanzisha viwanda vingine. Lakini nimefurahi zaidi kuona sasa viwanda vimeanza kujengwa na Jeshi la Wananchi. Kunipa heshima ya kuja kufungua kiwanda cha maji yanayoitwa Uhuru Park na kuja kufungua kiwanda cha ushonaji nguo za combat nzuri tena kwa spidi kubwa, imenipa moyo sana. Nasema imenifurahisha sana, kwa sababu tulikuwa tumezoea kila nguo ukitaka ya jeshi unaagiza nje. Kwa hiyo unatumia fedha za kigeni, na unapoagiza nje maana yake umewatengenezea ajira kule unapokwenda kununua nguo. Leo unaona nguo zinatengenezwa Majora, yanatengenezwa Morogoro, yanaletwa hapa, yanashonwa. Kwa hiyo ajira zimefanyika Morogoro, ajira zimekuja kufanyika hapa JKT kwa kuajiri na kushona. Ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Kwa hiyo mkuu wa majeshi na mkuu wa JKT, kama kuna kitu nimefurahi leo, nimefurahi sana sana. Nimeona kumbe hiki kinawezekana. Nimekuwa nikihimiza viwanda kwenye majeshi yetu kwa kuangalia mifano ya nchi nyingine. Majeshi ya nchi nyingi duniani yana viwanda vinavyozalisha bidhaa za kijeshi. Ile Suma Guard ambayo wanadai bilioni 3.4 zinazodaiwa ndani ya taasisi, ninajua taasisi hizo mtazipelekea habari. Nikuombe waziri wa ulinzi ziandikie barua taasisi zote zinazodaiwa fedha za Suma Guard bilioni 3.4 na taasisi zote zinazodaiwa matrekta waliochukua. Utakapoandikia nakala wale mawaziri na makatibu wakuu na machifu executive wa ofisi hizo, nipe na mimi nakala, sichoki kusoma, ili siku watakapoanza kulipa na mimi nifuatilie. Tusidekezane, ni lazima tushikane.
Na mtu akishaanza na kuchezea mpaka jeshi anadaiwa halipi, hii ni dharau kubwa sana. Raia umdharau na mwanajeshi. Unakaa na deni, unakaa unahangaika kulilipa, hapana. Hii haiwezekani. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Waziri waandikie wote kwamba nimetoa kipindi cha mwezi mmoja, taasisi zote, hata kama taasisi zingine ni za jeshi hivyo hivyo, kwa sababu unaweza ukakuta madeni haya mengine mnajidai ninyi wenyewe, hilo nalo linawezekana. Sasa muandikiane wote, hata kama yapo madeni mengine tunadaiwa Ikulu, andika ili kusudi tusaidiane haya madeni yaweze kupatikana ndani ya mwezi mmoja. Ni lazima tusimamie katika ukweli.